Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ya leo ambao Mungu wetu ametukirimia, ametutetea, ametupigania usiku kucha, ametufadhili kwa fadhili zake kuu, ametujalia kuiona tena siku ya leo. Ni siku njema, ni siku ya baraka, ni siku ya uzima na ushindi. Nikupongeze mpendwa wangu wewe uliyepata neema na uliyefadhiliwa na Bwana kuiona tena siku ya leo. Ninakukaribisha katika nuru yetu ya siku, na neno letu litakalotuongoza linapatikana kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 ule mstari wa 20. Mwanzo 37 mstari wa 20, na neno la Mungu linasema, haya na twende tumuue na tumtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninachojua kila mmoja na ndoto zake, na sio tu ndoto zake, ni zile ndoto au ni lile kusudi la Mungu ndani ya kila mmoja, kwa sababu hakuna aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja amekuja duniani kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu amekubebesha, na adui anapotafuta kukushambulia, hakutafuti wewe, analitafuta lile kusudi la Mungu ndani yako, anatafuta ule mpango kazi wa Mungu ndani yako, ndiye anaotafuta kuua. Na ndio maana hao walisema tumkamate, tumuue, tumtupe kwenye birika. Lakini lengo sio tu kumuua, ni ili tuone zitakuwaje zile ndoto zake. Walichokuwa wakitafuta ndugu zake Yusufu ni kuua zile ndoto zake. Yeyote anayekuinukia, yeyote anayekutafuta kukuua au kukurudisha nyuma, usihangaike naye ukifikiria na kuonea wivu. Mara nyingi huwa napata maswali haya. Sasa mtumishi, mimi mtu ananifanyia hiki kwa sababu gani? Sasa mimi haya yananipata kwa sababu gani? Unaweza ukawa unajiona katika maisha ya mwili haya damu na nyama, wewe ni wa kawaida sana. Kila nataka nikwambie, Mungu hakukuleta duniani kwa bahati mbaya. Mungu amekubebesha kitu kikubwa ndani yako ambacho wewe wenda hata hujakiona au hujijui kwamba wewe ni nani, na shetani anaogopa hicho ambacho kiko ndani yako. Kila ambayo unajiona una vita, sio kila mwenye vita ni kwa sababu ya kila alichokibeba. Wengine ni kwa sababu tu umetoka kwenye kusudi la Mungu, umetoka kwenye nafasi, umempa ibilisi, yani umetoka kwenye kusudi, umempa nafasi ibilisi ya kukushambulia. Lakini sio wengine, sio kutoka kwenye nafasi, ni kwa sababu shetani anapambana na lile kusudi la Mungu ndani yako na kile ulichokibeba, kwa sababu anajua katika kufanikiwa kwa hicho kitu, ufalme wa Mungu utajengwa, kuna watu wanaokolewa, kuna watu watavushwa, kuna mambo makubwa yatakuja juu yako. Kwa mfano, unaona habari za Yusufu. Yusufu angeuliwa akafa, angalia, alikuwa amebeba hatima ya nchi, kwenda kuwa waziri mkuu wa nchi, anaenda kuwa kiongozi, anaenda kusimama, ana maarifa ndani yake yatakayosaidia watu kupata chakula ndani ya miaka 7. Ni hekima ya Mungu iliyokuwemo ndani yake. Sasa wangemuua ingekuwaje? Na ndio maana hao walikuwa wanatafuta kuua, lakini pasipo kujua kwamba hata hizo ndoto unazotafuta kuziua, hizo ndoto zimebeba, yani zimebeba mustakabali wa maisha yako pia, hata wewe unaitaka kuua. Angalia ndugu wa Yusufu, wanataka kumuua, lakini kumbe bila kujua kwamba na hekima ile ya Mungu, ule uwezo wa Mungu ndani ya Yusufu, hata wao unawafaa, hata wao utawasaidia, kwa sababu kupitia hapo ndipo na wao wakaweza kupata chakula, wasife kwa njaa. Kwa hiyo mpendwa wangu, mtu wa Mungu, kadri unavyoona shetani anapambana na wewe, anachopambana nacho sio wewe, anapambana na lile kusudi la Mungu ndani yako. Wakikuua wanajua kuna watu ambao hawatapata vitu ambavyo walitakiwa kuvipata, kwa sababu wewe ndio uliyebeba hiyo hatima. Amen. Wewe ndio uliyebebeshwa hicho kitu. Sijajua wewe umetupwa kwenye birika gani. Wasema tumtupe, tutamtupa kwenye birika. Sijajua wewe umetupwa kwenye birika gani. Kuna watu umetupwa kwenye birika za magonjwa, birika la madeni, birika la umaskini, birika la kukataliwa. Hayo yote ni mabirika umetupwa humo, lakini kama Mungu aishivyo, ndani ya mwaka huu anakutengenezea njia, atawainua Waishmaeli, atawaleta watu ambao wataweza kukutoa kwenye hilo shimo. Hautakufa katika jina la Yesu Kristo, maana watu Wamelenga kuua ndoto. Hakuna ndoto zitakazokufa, hakuna biashara itakayokufa, hakuna kazi itakayokufa, hakuna kibali kitakachoondolewa, hakuna watakaoshindwa kusoma. Kila ambacho Mungu ametukusudia mwaka huu ni mwaka wa kupata faida, ni mwaka wetu wa kushinda, ni mwaka wetu wa kuvuka, ni mwaka wetu ambao Mungu atatupa kufanikiwa. Tutabarikiwa juu ya nchi hii, tutabarikiwa juu ya mikoa yetu. Hatutatoka patupu mwaka huu. Tutaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Atatujalia kuona faida katika kile tunachokifanya. Kwa hiyo hatutapata hasara katika jina la Yesu, na wala hakuna kitakachokufa. Kwa hiyo mpendo wangu, nakukaribisha katika nuru yetu ya siku tunapoingia kwenye maombi haya asubuhi. Mshukuru Mungu kwa neema yake, mshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatufadhili na kututendea. Mwambie Mungu asante kwa sababu umekuwa mwema na fadhili zako ni za milele juu ya maisha yetu. Baada ya hapo, omba toba na rehema, na tumsihi Roho Mtakatifu awe nasi, atusaidie, atuongoze kila mahali tutakapokuwa, atulinde na kutenga na mabaya na hatari zote. Lakini zaidi ya yote tutasemesha lango la siku, isemeshe siku, isemeshe siku, kwa sababu tunapolala na kuzimu inaachilia uharibifu, inaachilia mauti. Anasema alipopita usiku, alipita usiku, yeye malaika alipita usiku, anasema atakapoiona damu hataingia kuharibu. Kwa hiyo usiku ndio mambo mengi mabaya yanayotendeka. Anasema alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Yalipandwa nini? Usiku, wakati walipolala. Kwa hiyo natamani mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu, iombee siku yako, na baada ya kuiombea siku yako utakataa mauti, kataa kila aina ya mabirika yote, peleka damu ya Yesu kwenye hayo mabirika mahali waliko kusudia kukutupa. Pangua kila mpango kazi wa kuzimu uliopangwa juu yako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya afya yako. Pangua yote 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 yaharibiwe katika jina la Yesu. Basi na tuende mbele za Bwana uliye hai Baba, katika jina la Yesu. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliyekuwepo, unayefanya, unayetenda, unayeokoa, tunakubariki na kutukuza. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante maana wewe peke yako ni mtakatifu. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa utukufu wako. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza. Asante kwa rehema zako Mfalme, asante kwa fadhili zako, asante kwa uzuri wako, asante kwa uaminifu wako, asante maana Bwana umetusaidia. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili, peke yako wewe ni Bwana, peke yako wewe ni mfalme. Hakuna mwenye uwezo kama wako, hakuna mwenye nguvu kama zako. Peke yako unastahili sifa. Wewe ni kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, nuru na mwanga wa njia zetu ni wewe, unayetenda, unayeokoa, unayeponya, unayeuisha ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako Jehova. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Mungu ni wewe peke yako utulindaye, usiyetutoa kuwa mawindo, usiyetuacha tukaangamia. Ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako Bwana. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni mtakatifu, hakika wewe ni Baba. Hakuna Mungu kama wewe Jehova, unastahili sifa. Asante kwa ulinzi wako, asante maana umesema wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu, unajishughulisha sana na mambo yetu. Hakika tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako. Matendo yako ni makuu sana, matendo yako ni makuu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wakwako. Peke yako Bwana unaishi, peke yako wewe ni Mungu, peke yako wewe ni mfalme. Baba mwenye enzi yote, pokea sifa jemedare, pokea sifa Imanueli, pokea sifa wewe unaishi, unayemiliki na kutawala. Wewe ni Mungu wetu, ni Baba yetu, wewe ni nuru yetu na ni mwanga wetu. Hakika unastahili, hakika wewe unaweza, hakika wewe unatenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakubariki Bwana, ninakushukuru Mfalme, ninakutukuza jemedare, ninakutukuza Imanueli, ninakutukuza wewe unaishi, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante e Bwana, asante Mungu tulindaye. Tumelala kama wafu, umeruhusu pumzi yako tena ndani mwetu, umetukirimia neema yako, umeachilia uzima, umeruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu. Baba tunakushukuru, Mfalme tunakutukuza. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wakwako, hakuna Mungu mwenye nguvu kama wewe. Peke yako unastahili sifa. Peke yako wewe ni Bwana, peke yako wewe ni Mungu, peke yako mtakatifu, peke yako unastahili sifa, heshima na mamlaka na nguvu na uwezo, vyote ni vya kwako. Uinuliwe peke yako Kristo, uinuliwe peke yako mtakatifu, uinuliwe Mungu unayeweza, uinuliwe jemedari, uinuliwe. Wewe ni Mungu wetu, ni Baba yetu. Baba tunakushukuru, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu mtakatifu. Ninakushukuru Jehova, ninakutukuza Baba, ninaliinua jina lako. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu unaishi, asante Mungu unayetenda. Baba pokea sifa, asante Mungu mkuu. Nani kama wewe Jehova? Ni nani ambaye angeweza kutuamsha? Ni nani ambaye angeweza kututetea usiku wa leo? Umesema Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure, kwamba Mungu si kwa sababu ya walinzi tulioweka, sio kwa sababu ya fensi ndefu tulizojenga, si kwa sababu tu e Bwana tumeweka uimara wa milango. Ni wewe peke yako utulindaye, ni wewe peke yako unayetuokoa, ni wewe peke yako mtetezi mwema, unayetutetea na mabaya yote, unayetutetea na mkono wa mwindaji, unayetutetea na mtesi, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante Imanueli, asante kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, nuru yetu na mwanga wetu. Haleluya, asante ribo shanda rapo koria mando ribo sanda rabakoria rapakoria manda. Baba asante, Baba asante, Baba asante, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante Mungu mtakatifu, asante Bwana utulindaye, wewe usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo. Wewe peke yako ni mwaminifu, wewe peke yako ni Bwana. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo vyote ni vya kwako. Pokea sifa Kristo, pokea sifa Mfalme, pokea sifa Mtakatifu, pokea sifa unayeishi, unayemiliki na kutawala. Ni wewe peke yako Jehova, ni wewe peke yako Mungu wetu. Baba tunakubariki Mungu, tunakusifu, uinuliwe, utukuzwe kwa damu ya Yesu Kristo. Ndipo najidhabihu kwako, nikishuka mbele zako Mungu, nikiomba toba na rehema kwa ajili yangu e Bwana. Ninatubu na kuomba rehema mahali popote ambapo Bwana nimeenda kinyume na mapenzi yako. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya mume wangu, natubu kwa ajili ya uzao wangu, natubu kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu. Baba, naomba toba na rehema kwa ajili ya malango yetu, natubu kwa ajili ya afya, natubu e Mungu, natubu kwa ajili ya baba huyu na mama huyu e Bwana, kijana wa kike na wa kiume. Baba, naomba toba, naomba rehema, mfalme amani. Ninakusihi Kristo, Mungu mwenye enzi yote, wewe uliye mwema na mwaminifu, ninakusihi mfalme. Baba uturehemu, Baba utusamehe, Baba ututakase, tuoshe kwa damu yako. Umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli tumepungukiwa, ni kweli tumekutenda dhambi, ni kweli e Bwana, ni kweli tumekutenda dhambi wewe peke yako, tukastahili adhabu yako hapa duniani. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa rehema, hakuna Mungu kama wewe. Baba utuhurumie, Baba utusamehe. Umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu, na ukasema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Mungu. Baba mwaminifu mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu wa rehema, ninakusihi Baba mtakatifu, Mungu turehemu, Baba utusamehe, Baba ututakase kwa damu yako ya thamani. Mungu tuoshe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Baba, umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ndipo nakuja kwako Mungu nikikusihi mfalme, chochote ambacho kinatutenga na uso wako Baba, kilichotufarakanisha na wewe Mungu ukatuondolee. Umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia. Umesema mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Mahali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako Baba, chochote kilichotufarakanisha na wewe na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na iachilia damu ya Yesu ikaondoe chochote Ambacho e Bwana kinatutenga na uso wako, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na iachilia hiyo damu ya Yesu, na iachilia hiyo damu ya thamani, na iachilia hiyo damu ya agano, hiyo damu ya Yesu Kristo ikapite, hiyo damu ikapite na kuondoa, ikapite na kusafisha, ikapite na kutuondolea kila kinachotutenga na uso wako kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, wewe uliye mwanga wa njia zetu, unayetumulikia popote tunapokuwa, ninakusihi Kristo Mfalme, ribosha mandarabakoria, Baba uturehemu, Baba utuondolee, Baba utusafishe kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwenye nguvu, Takatifu Mungu wa Israeli, wewe uliye mwaminifu sana, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu Baba yetu, nasimama mbele zako kwa moyo wa shukrani, ninakushukuru Mungu, wewe unayetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Asante Mfalme amani, asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante mwanga wetu, asante maana wewe ni makimbilio yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, niko ambaye niko, uliyekuwepo upo, unayeponya na kuokoa, unayetenda ishara na maajabu duniani na mbinguni. Wewe peke yako ndiye Mungu wetu, wewe unayeponya, uliyemwokoa Danieli na tundu la simba, wewe ndiye Mungu wetu. Wewe uliyewatoa kina Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye moto, wewe ndiye Mungu wetu. Wewe uliyekufa na kufufuka, wewe ndiye Mungu wetu. Baba tunakushukuru, asante Mungu wetu, asante Mfalme amani, katika jina la Yesu nakuja mbele zako kwa damu ya mwana kondoo, na iachilia damu ya Yesu kwenye lango la siku, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku, na mwaga damu ya Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku mpya leo. Chochote ambacho kuzimu imekiachilia kinyume na wewe Kristo, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na kipangua na kukifuta na kukiondoa, na tengua makusudi yao, na tengua mashauri yao, maana imeandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Baba, katika jina la Yesu, ila zao zinabatilika, mashauri yao yanapanguliwa, agenda zao zinavurugwa. Chochote ambacho wamekipanga ninakiharibu kwa moto, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Ninaharibu makusudio yao, agenda zao zinaharibiwa, mikataba yao inaharibiwa, nafuta na kutengua chochote ambacho wamekipanga, chochote ambacho wamenikusudia kinyume na Mungu aliye hai, nabatilisha juu ya watu hawa, nabatilisha juu ya watoto wetu, nabatilisha juu ya kazi zetu, kwenye biashara zetu, maofisini, kwa damu ya Yesu Kristo tunatengua chochote na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ba kwenye nafasi zao makazini, na mwaga damu ya Yesu kwenye viti vyao, kwenye biashara zao, tunaondoa huo uharibifu, hilo giza lililoachiliwa, huo hicho kifuniko ambacho kimefunika kazi na biashara zao, kilichofunika vibali, kilichofunika uwezo na nguvu zilizoko ndani yao, kwa damu ya mwana kondoo na tengua makusudio yao, mashauri yao yanabatilika, mikakati yao inafutwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila walichokipanga, kila walichokikusudia, ninakiharibu kwa moto, ninakiharibu kwa moto, ninakiharibu kwa damu ya Yesu. Ninaharibu agenda zao, ninaharibu mikakati yao, ninaharibu mashauri yao, mipango yao ikaharibiwe, mikakati yao ikaharibiwe, makusudio yao yakaharibiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninavuruga ratiba zote za kwenye ulimwengu wa roho wa giza zilizoachiliwa, chochote kilichopangwa, walioinuliwa na kuzimu kufanya vita nasi, waliopangwa kutuinukia kama Kaini alivyomwinukia Habili. Baba, katika jina la Yesu, yeyote aliyefadhiliwa na kuzimu ili kufanya vita na sisi, Mungu, katika jina la Yesu tunakutakasia hiyo vita, tunajitenga nao, tunajitenga nao Baba, njia zao zikawe giza na utelezi, wanaoinuka juu ya biashara, wanaoinuka juu ya kazi zetu na ndoa zetu na afya zetu, utumishi wetu, Baba, tunajitenga nao kwa Ya mwana kondoo, njia zao ziwe giza na uterezi. Baba, naachilia damu ya Yesu kwenye hizo njia zao kwa jina la Yesu. Tunazingira kazi zetu, tunazingira biashara zetu, tunazingira kila kicho cha kwetu kwa damu ya mwana kondoo, tunazingira kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na iachilia damu ya Yesu ikapite na kunena mema. Ninatengua chochote ambacho wamekipanga, walichokikusudia, ninavuruga kwa damu ya Yesu. Ninavuruga ratiba zote zilizokusudiwa, hao walioinuliwa wapigwe, njia zao tunazifunga kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba umesema unatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyopangwa kupitisha uharibifu kupitia malango yote. Na achilia damu ya Yesu Kristo. Mungu ukatunasue kwenye hayo masaa, ukatunasue kwenye ila zao, ukatunasue kwenye mikakati yao, ukatunasue kabisa kwa damu ya mwana kondoo, ukatunasue kwenye ila zao katika jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu ukatunasue kwenye mikono yao, ukatunasue kwenye mikono ya watesi, waganga, wachawi na warozi, washirikina wenye wivu wasiotupenda, wote walioinuliwa na kuzimu kupambana na sisi juu ya utumishi wetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwa damu ya Yesu, kupambana na watoto wetu kwenye masomo yao. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Mungu wetu Baba, uwe nasi utusaidie, uwe nasi utuokoe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ututetee, utusaidie, mfalme amani. Tunajitenga na wachawi na waganga na warozi na washirikina, mikakati yao, mipango yao haitatimiza, maana umesema neno hili halitakuwa wala halitatimia, kwa kuwa Bwana ukuliagiza. Mungu mtakatifu mfalme, wewe unatengua mashauri ya waovu ili mikono yao isipate kuyatimiza. Hayo mashauri yao hayatatimia, hayo mashauri yao hayatatimia kwa damu ya mwana kondoo. Hayo mashauri yao hayatatimia katika jina la Yesu. Hayo mashauri yao hayatatimia kwa jina la Yesu. Hayo mashauri yao hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hayatafanikiwa, hayatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mashauri yao hayatafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninavuruga ratiba zote, kalenda zote za uovu, ninazivuruga kwa damu ya mwana kondoo. Ninazivuruga hizo kalenda zao, ninavuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Agenda zao zinabatilika, mikakati yao inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, ninakusihi katika jina la Yesu, uwe nasi e Bwana, ukaonekane, utusaidie, utuokoe kwenye mikono yao. Kila mikono iliyonyoshwa kutenda mabaya, hiyo mikono na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, navunja hiyo mikono yao, nageuza hayo mabaya yao yawapate. Umesema tuwaripe sawa sawa na matendo yao. Umesema kwa kipimo kile kile walichotupimia tuwachanganyishie na kuzidi, na ukasema apandacho mtu ndicho avunacho. Yeyote aliyetuinukia, aliyetengeneza mabaya, tunayageuza yakawe juu ya kichwa chake, yakawarudie wao mara saba. Wataabishaji wa ndoa zetu, wanaotutesa kwenye kazi, kwenye biashara, wanaowinda huduma zetu, wanaoturudisha nyuma, tunawageuzia mabaya yao kwa damu ya mwana kondoo. Tunaharibu uganga wao, uchawi wao na ushirikina wao, tunachoma kwa moto kila mairizi yote ambao wametumia kufunga hatua zetu, tunayachoma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunalipua hayo mairizi, maana Mungu amesema asionekane kwenu arogai kwa kupiga mafundo, na ukasema mwenyewe e Bwana ya kwamba uko kinyume cha irizi zao ambazo kwazo wamezitumia kunasa na roho za watu zilizo za thamani. Katika jina la Yesu, kila aina ya irizi ambayo imefunga maisha yetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunachoma kwa moto, tunachoma hizo irizi, tunachoma hizo irizi zilizofunga watoto, zilizofunga masomo, zilizofunga fahamu, zilizofunga ndoa, zilizofunga biashara, zilizofunga kazi zetu, zilizofunga utumishi wetu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hizo madhabahu za giza walikopeleka picha zetu, walikotaja majina yetu, walikotoa na hizo sadaka, wakanuiza na manuizo, na tengua maneno yao, na batilisha mashauri yao, hayatakuwa na wala hayatatimia. Tunawageuzia ubaya wao kwa damu ya mwana kondoo, maana umesema utawarudishia Babeli ubaya wao walioutenda katika Ukaldayo. Tunawarudishia huo ubaya ukawe juu ya vichwa vyao kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina Yesu, neno lako linasema nimemweka Bwana mbele, wala sitaondoshwa. Nasi hatutaondoshwa kwenye nafasi zetu, ndoa zetu hazitavunjika, kazini hatutafukuzwa, biashara zetu hazitaharibika. Baba, tumekuweka mbele, wewe ndiye ngao yetu, wigo wetu na maficho yetu, kimbilio letu na msaada wetu. Hatutaondoshwa kwa damu ya Yesu. Ndoa Vunjika, walioinuliwa na kuzimu kupambana na sisi kwenye ndoa, makahaba na uharibifu, wote walioinuka, ndugu wanaovuruga hizo ndoa za watu, kwa damu ya mwana kondoo. Lisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, kwa damu ya mwana kondoo. Na ukasema unachukia kuachana, wote wanaoinuka, wanaotafuta kuvunja hizo ndoa, wanaotafuta kuharibu hatima za Mungu ndani ya ndoa zetu, Baba tunakutakasia hiyo vita, usika nao e Bwana, kwa damu ya Yesu. Uganga na uchawi uliofanyika kuua ndoa zetu, Baba katika jina la Yesu ninakusihi pamoja nasi. Uganga na uchawi uliofanyika kuua biashara, uliofanyika kuua masomo ya watoto wetu, uliofanyika kuua ndoa zetu, uliofanyika kuua utumishi wetu, Baba huo uchawi tunauharibu kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Ninakataa hakuna uganga juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli, hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uganga juu ya Yakobo, hakuna uganga juu yetu, hakuna uchawi juu ya kazi zetu na biashara zetu na ndoa zetu. Ninakataa uchawi wote, ninakataa malimbwata, ninakataa mailizi yao, nalipua kwa moto, viungu vyote navunja, chupa zote napasua, singa zao nachoma moto, nyungo zao, simbi zao nakatakata na kuchoma moto, vibuyu vyao vinapasuliwa, mailizi yao yanachomwa, vifaa vyote walivyo navyo, madawa ya kila namna tunayachoma moto, tunabatilisha na manuizo na viapo na miungu yao inapigwa kwa jina la Yesu. Hiyo miungu inahukumiwa, hiyo miungu inahukumiwa, miungu ya makabila yote ya Tanzania inahukumiwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba uliye hai, ututetee mfalme amani, utusaidie, uwe nasi siku ya leo, utuongoze kila tutakapokuwa, tufunike kwa wingu lako, tunatakasa hatua zetu. Umesema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Baba, ongoza hatua zetu, utushike kwa wingu lako, ukatufiche damuni mwako, damu yako Yesu Kristo, hatua zetu ukazishike, mikono yetu, macho yetu, kila mahali tutakapokuwa tunajificha damuni mwako, usitupungukie kwa neno wala kwa tendo, ukatushike kwa mkono wa kuume wa haki yako, ukatusaidie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Baba, tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako e Mungu, tunaomba ukatuangazie nuru ya uso wako Baba, ukatufadhili, uwe nasi kiongozi wetu katika jina la Yesu, uwe na watoto wetu, uwe na kazini kwetu, kwenye biashara zetu, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, kwa ndugu wa Yusufu walitafuta kumuua, walisema tumuue, tumtupe kwenye birika. Kila aina ya birika zilizotengenezwa, tulizotengenezewa, birika za magonjwa, birika za madeni, birika za kukataliwa, birika za kudumaa, kwa damu ya Yesu Kristo na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na vuruga hizo birika, na vuruga hizo birika, na vuruga hizo birika zote, na vuruga kwa mamlaka ya jina Yesu. Kila aina ya birika linavurugwa, linapasuliwa na kuvunjwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kila waliolenga kuua, wanalenga kuua ndoa zetu, wanalenga kuua kazi zetu, wanalenga kuua afya zetu, wanalenga kuua biashara zetu, wanalenga kuua uzao wetu. Baba, katika jina la Yesu, hiyo mauti iliyoandaliwa, hiyo mauti inayotengenezwa ya kuua maono yetu, ya kuua ndoto zetu, tunakataa kwa jina la Yesu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho na pangua hiyo mauti iliyotengenezwa juu yetu, iliyotengenezwa kwenye biashara, iliyotengenezwa kwenye afya, iliyotengenezwa kwenye ndoa, iliyotengenezwa kwenye kazi, iliyotengenezwa juu ya majina yetu, iliyotengenezwa kwenye vibali vyetu, katika jina la Yesu. Na vuruga kabisa ratiba zote kwenye ulimwengu wa roho, na vuruga kabisa kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu. Ninavuruga kabisa, ninavuruga huo mkakati wa kuzimu, ninauvuruga kwa damu ya Yesu Kristo, ninavuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninavuruga hizo ratiba zao, ninavuruga hiyo mauti, haitakuwa juu yetu kwa jina la Yesu. Napangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ratiba zote za kutuua, hiyo mauti iliyotengenezwa, iliyoandaliwa, tunaigeuza ikawe juu ya vichwa vyao, tunawageuzia wao, maana umesema atengenezaye ubaya hautaondoka malangoni pake. Baba, tunawageuzia wote wanaotafuta kutuua, oh Mungu, wanaotuinukia, wanaonyosha mikono kututenda mabaya, akina Kaini, akina Herode, wauaji wa ndoto, wanaotafuta kuua hatima zetu. Baba, tunakutakasia hiyo vita. Herode wa ndoa yangu, Herode wa afya zetu, Kaini e Bwana wa ndoa zetu na biashara zetu na kazi zetu, wauaji wa ndoto, wanaotafuta kufisha na kuturudisha nyuma, ninakusie Mungu wetu Baba, katika Jina la Yesu, ukajidhihirishe, ukajifunue, tukakuone Mungu wetu unayeponya, unayetenda, unayeokoa, Mfalme wa wafalme, Baba yetu mwema, ninakusihi katika jina la Yesu ukajidhihirishe, ukaonekane, maana imeandikwa, mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Hizo roho za maonezi Baba ukatutenge nazo kwa damu ya mwana kondoo, na pangua kila wanaotuinukia, walioinuliwa na kuzimu, wanaotengenezwa ili kufadhili uharibifu, ili kuua ndoto zetu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu navunja na kuharibu kila madhabahu za mashetani, madhabahu za waganga, za warozi, washirikina wenye hila wasiotupenda, zilizotolewa na sadaka, wakataja na majina yetu kule, wakatengeneza mauti. Kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu kabisa, napangua kabisa katika jina la Yesu. Hizo madhabahu zinavunjwa, zinaharibiwa na kubomolewa kwa damu ya mwana kondoo. Tunapangua hiyo roho ya mauti, tunavuruga hiyo mauti. Haitakuwa juu yetu katika jina la Yesu. Haitakuwa juu yetu hiyo mauti, haitakuwa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu. Hiyo mauti inaharibiwa na kutenguliwa, na iondoa kwenye malango, na iondoa kwenye ardhi, na iondoa kwenye kuta, na iondoa kwenye biashara, na iondoa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, wewe ni nuru yetu na mwanga wa njia zetu. Tunakubariki na kukutukuza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa Imanueli, pokea sifa Mtakatifu, maana peke yako unastahili. Heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako katika jina la Yesu. Ndipo e Bwana, tunaombea wanaosafiri siku ya leo, walinde, watunze, waepushe na mauti na ajali. Tunawatenga na kila mkono wa uharibifu kwa damu ya Yesu. Kawe dereva mwaminifu, damu ya Yesu kwenye barabara zote za wilaya, za mikoa, tarafa, vitongoji na kata, kwenye mitaa yetu tunamwaga damu ya Yesu. Neema ya wokovu ikatufunike, na ile neema e Bwana inayotufundisha kukataa ubaya ikawe juu ya watu wetu, ikawe juu ya wanaume na wanawake, ikatutenge na kila hila kwa damu ya mwana kondoo. Wagonjwa mahospitalini, Mungu warehemu na kuwaponya, maana umesema unatusamee maovu na kutuponya magonjwa yetu yote katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu, uwe nasi e Bwana, ukawarehemu wagonjwa wote, ukawaponye na kuwafungua, ukawatoe waliolala vitandani, ukawanyanyue tena katika jina la Yesu. Mama wajawazito, wape neema ya kujifungua salama na kunyonyesha watoto wao kwa damu ya Yesu. Waliovunjika viungo vyao, Mungu finyanga tena, waimarishe, wawe na afya njema kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa, maana peke yako wewe ni mwema. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, tunaibariki siku yetu, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi, tulinde, tutunze, tufiche damuni mwako. Tunafuta na kuondoa chochote ambacho kimeachiliwa na kuzimu kwenye malango yetu, roho zilizoachiliwa ili kuachilia uovu juu yetu, kuleta mabaya, tunatengua na kufuta kabisa. Tunaomba neema yako Kristo iwe pamoja nasi, usituache, usitutupe Mungu wetu, bali tufiche na tuache tukae mikononi mwako tuwe salama. Yesu alisema mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, nasi tunajiweka mikononi mwako ili tukapate kuwa salama. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu tumeomba na kuamini. Amen.